Kwa majina kama kawaida, Junior Sifuna. Leo hii nataka kuongelea kuhusu wale watoto wenye tumekuwa tukiimba tukilia, watoto walienda wapi? Sasa nashangaa sana kusikia watoto wetu wenye walikuwa shule, shule ikateketea, watoto wengine wakapotea. Ati cha kushangaza ni watoto wamepatikana Uganda. Watoto wetu walipatikana Uganda wakifanya nini? Nataka Museveni atuambie, amekuja hapa hivi Kenya kuanza kutoa watoto wetu sacrifice. Na watoto walipatikanaje huko kwake? Inaonekana Museveni ndiye anajua vile hii shule iliungua. Sababu huwezi toa watoto hapa hivi waende wapatikane kwako. Ati watoto 90 hao wote walikuwa ndaka. Kwani Museveni umekuwa amini dada? Ulikuwa unatoa viwete na vipofu sacrifice. Hiyo damu imekuirudia, si ndio? Sasa hivi Museveni tunakwambia hivi. Hatutaki kujua nani ndio nani ndio rafiki yako. Lakini watoto wetu utatuambia wenye walikufa ni nini iliwaua. Tulikuwa tunataka sana hiyo kitu. Huwezi chukua watoto wetu alafu uende wapeleke uende wafungie Uganda. Mimi personally, Museveni, lazima uniambie hao watoto ulikuwa unafanyia hao nini? Na uliwachukua aje? Na shule iliungua aje? Watoto 90 ni ujinga unatufanyia hapo hivyo. Eh? Yaani wewe umekuja kwetu ukijifanya tunataka kuungana, upeleke mheshimiwa ambaye alikuwa upinzani, tunampeleka UAU. Kumbe nia yako kubwa sio hiyo hata. Nia yako kubwa ni unataka damu ya watoto wetu wenye wangali ni wachanga wako shule. Sasa Museveni, sababu maybe wakina Gachagua wamekuogopa, wakina William Ruto wamekuogopa, mimi personally nataka uniambie hawa watoto tulisikia shule imeteketea, watoto wamepotea, na hivi sasa tunapata habari kuwa watoto wako kwa Museveni Uganda. Walienda aje? Walisafiri na nini? Na walifika aje huko hivyo? Huwezi tuletea ujinga my friend. Hii ujinga unafanyanga Waganda tu wakiandamana kidogo unaanza kuwapiga risasi. Sasa umekuja mpaka umeingia Kenya Museveni. Sisi kama Gen Z tunaungana na tunakuja mpaka kwako State House, utuambie nia yako na lengo kuu ya kuchukua watoto wetu wa Kenya uwapeleke kwako ilikuwa nini? Utuambie hao watoto walikuwa shule, walikuwa wanakula nini yako mpaka ukakuja ukawachukua. Uliona hapa Kenya hatuwezi walinda. Uliona hapa Kenya hakuna security. Uliona hapa Kenya hakuna mkubwa mwenye anaweza kaa na hao watoto hadi wachukue wapeleke kwako huko hivyo. Museveni, tumekuheshimu sana, lakini mahali umefikia this time round hatukutambui na tunakuja. Hebu pigia William Samoei Ruto umuulize, huyu Sifuna ananiambia ati kuna Gen Z. Gen Z ni kusema nini? Hatutambui mahali popote. Tutapita na tutaingia na tutakuja utuambie ni nini unataka na Wakenya. Hatuwezi kaa hapa hivi kila siku Museveni, tumelea watu wako hapa hivi, tumekaa kama mandugu majirani. Wewe unachukua watoto wetu unaenda kuwafungia. Shame on you. Shame on you Mr. Museveni. Wewe ni mjinga sana. Na wacha nikuambie, kuanzia leo ukionekana Kenya tutakuja na mawe. Mahali popote utakuwa umekaa, hata yule mwenye utakuwa umekaa na yeye, akuwe ni William, akuwe ni Mudavadi, akuwe ni nani, wakina Kimani Ichung'wah, hatutawatambua mahali mtakuwa mmekaa na Museveni. Kuingisha Museveni Kenya aonekane hivi, hiyo mmetangaza vita na hatutawasikiza tena. Huyu mtu hawezi enda chukua watoto alafu aende akae nao huko hivyo. Tumeuliza watoto the whole week, watoto wamepotea, watoto wamepotea, watoto wako wapi? Wengine wameteketea. Hiyo sasa utatuambia hao wenye waliteketea ulipanga na nani na ilikuwa aje? Sababu wewe peke yako huwezi enda mpaka Nyeri uende ufanye hiyo kitu. Hiyo kitu mlikuwa kwa plan, na kama ni sacrifice mtuambie mlikuwa mna sacrifice juu ya nini? Hawa watoto ni wadogo bwana, mwache ujinga bwana. Watoto wenye watu wamepeleka shuleni wanataka wasaidie wazazi wao kesho. Nyinyi mnaenda mnachukua watoto mnaenda kuwaficha.
Watoto wadogo, mtu wa miaka 12 unamficha ufanyie nini? Si uchukue watu wakubwa wenye wamekuwa kama mimi, mtu mwenye anajitambua, unifiche, unisacrifice. Huyu mtu ni mjinga sana huyu. Leo Museveni, usiponijibu mahali penye hao watoto walienda na hata hao wenye waliteketea bado tunakudai wewe. Huwezi tuambia tulichukua watoto kaenda kwa, unaficha aje watoto wa Kenya? Wewe unaona hao watoto wako na wazazi? Hawa watoto wawezi kuja hata walindwe na mtu yeyote hapa Kenya ndio wakuje mpaka kwako huko. Ulitumia njia gani ndio ufike kwa hiyo shule? Na ulitumia kina nani wenye waliwachukua? Hiyo tu ndio swali yangu leo. And I'm giving you 24 hours, Mr. Museveni. Unipatie jibu. Mimi sikutambui. Wacha ule mwenye alikufa alikuwa anaitwa Mzee Moi, alikutishia ukakimbia. This time ukionekana Museveni umekanyaga tu Kenya kidogo hivi, tunajua unakujia wengine. Utakimbia na miguu, utaacha gari. Wewe ni mjinga sana. Shame on you mahali penye huko. Mzee mpumbavu mwenye hana akili, anatumia masamadi, amechukua matako, amekalia. Huwezi tufanya ujinga kama hii. Na tuko na hasira sana na wewe Museveni. Kwako tunakuja. Unajifanyanga tunapiganga Waganda wakiandamana. Utajua Wakenya ni kichwa ngumu. Na hiyo maandamano tukikuja, lazima ukuwe na tear gas ya kutosha. Ukuwe na marisasi ya kutosha. Ni vile hatujakuamulia. Hapa tu tunafunga boda na tunakukujia. Utuambie lengo lako kuu na nia ya kuficha watoto wetu wa Kenya ilikuwa nini? Unajua ni wazazi wangapi wanalia sababu ya watoto yao? Unachukua watoto 90. Hey! Huyu mtu ni mjinga huyu. Huyu takataka huyu. Ulipita wapi bwana? Huwezi kuja teka watoto wetu wadogo nyara, uende ukae na hao wengine. Na watoto wengine tayari tunaomboleza watoto 23. Tayari sasa ni jivu. Wengine umechukua umeenda kukaa nao kwa hivyo. Tuambie kama ni deni uko nayo. Udaiane na wenye unadaiana nao. Hawa watoto hujawalipia school fees wenye umeamua kuwateka nyara. Hawa watoto hakuna kitu kenye wamekula kwako wenye umewachukua. Museveni, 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 narudia mara 7. Mahali penye uko unisikize. We mzee, shame on you. Mpumbavu wewe. Na watoto hiyo gharama lazima utalipia. Mtu mjinga huyu mwenye hana akili. Na ikuwe mwisho na mwanzo Museveni wewe kukanyaga Kenya. Hatutambui utakuwa unakuja na nani hapa. Lakini hii ni upumbavu. Umetuweka aibu. Eti unachukua watoto wetu unaenda unawafungia Uganda. Uganda walikuwa wanaenda kufanya nini? Uganda ni nini walikuwa wameenda kutafuta? Wazazi wamechukua watoto wamewapeleka shuleni, wewe umefanya njama zako hadi shule imeungua. Leo hii tunapata tuko na watoto wako Uganda. Hawa watoto tunakupatia 24 hours wakuwe hapa Kenya. Hatutaki kujua vile watafika, lakini ile njia ulitumia ukawachukua wakaenda kwako, itumie tena uwarudishe. Tunataka.
After Adani kuchukua airport, wanataka wapatiwe 30.